Taarifa ya wanafunzi 22 wa shule moja katika kaunti ya Bungoma kutungwa mimba na watu ambao kufikia sasa hawajulikani imeibua hisia kali kutoka kwa viongozi wa eneo hilo. Wakiongozwa na gavana wa kaunti hiyo Ken Lusaka, viongozi wamelaani vikali kitendo hicho na kutoa wito kwa waliotekeleza uovu huo wakamatwe na kuchukuliwa hatua kali za kisheria.
Tumekuwa na kisa kule upande wa Mount Elgon ambapo wanafunzi 20 tena wameshika mimba, wanafunzi wa shule inaitwa Chelebei. I think this is not acceptable. As leaders lazima tukubali sasa hii ni changamoto na tuone vile tunaweza kusaidia watoto wetu because those are health problem. Kama watoto wa shule watashika mimba wakiwa na umri mchache, I'm not a doctor but I know it has health implications and we're also interfering with their education.
Now that you know how to discover sickness, I want you also to go, I want to request you to move round our schools, because I'm reading in the papers that there are children getting pregnant every day. This is not good publicity, by the way. Take off your time and go and educate our girls in the high schools so that they know what it is, what the value of education is.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wanawake Reginald Wanyonyi, ambaye alionekana kukerwa sana na kisa hicho, alikitaja kama cha kudunisha juhudi zilizopigwa kuleta usawa wa kijinsia na kupiga jeki elimu ya mtoto wa kike.
Watoto 22 kwa shule moja wameshika mimba na ni watoto wa shule. Hii ni kitu ambayo ni ya kuhuzunisha sana. It is a disaster and we must declare the school girl pregnancy, especially in Mount Elgon, a disaster for this particular county. Na sisi kama mimi mama county na washikadau wengine hatutaangalia na kuangalia watoto wetu wakishika mimba kwa njia ya kiholela hivyo.
Ukeketaji wa wanawake na wasichana ulitajwa pakubwa kuchangia visa vya aina hii.
Wakati tu msichana ametahiriwa, anapata ile hisia ya kwamba yeye sasa amekomaa, yeye amefika umri ya kuoleka. Na ningeomba wazazi wote wa Mlima Elgon ya kwamba mambo ya kuwatahiri wasichana, hiyo mambo itupiliwe mbali ili watu wapate nafasi ya kusoma.
Kisa hiki kinajiri mwaka mmoja tu baada ya kisa sawia kushuhudiwa katika shule jirani ambapo wanafunzi 18 walitungwa mimba, jambo lililomfanya naibu wa rais William Ruto kuzuru eneo hilo. Hata hivyo, sikio la kufa halisikii dawa, kwani uovu huu ungali unaendelea. Moses Waweru, QTV.